Ebana, Tanasha Donna kutokea +254 Kenya leo ameendelea kushare na sisi vituko vya mwanaye anaitwa Naseeb JR Junior akilileti au nafikiri ni sisi ambao tumekuwa tukilileti kwamba inawezekana hizi hapa pia ni tabia ambazo alikuwa anapenda kuzifanya babake. Yaani kwa mfano juzi aliishia na sisi tukio moja ambalo lilitufanya tukacheka sana mara baada ya kumwona mwanaye mtoto wake yeye pamoja na Diamond Platnumz akiwa kwenye mapozi fulani hivi ya ajabu wakati wa kulala, ile staili ya mbinuko, nafikiri mnaikumbuka sana eh. Mtoto wake akilala bwana alikuwa na zile staili, nafikiri nilielezea sana hapa juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea ile time mwanaye anapokuwa amelala, na nikasema pia kwamba je, hizi hapa ni tabia maybe alikuwa anapenda kuzifanya Diamond Platnumz kipindi hicho, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo amekuwa anafanya watoto wake, watu wengi wamekuwa wanasema kama baba yake. Kwa mfano Tiffah amekuwa na tabia fulani hivi za kudensi, anacheza mziki sana, so watu wamekuwa wanasema kama baba kama mtoto, sijui unanielewa. Lakini pia amekuwa na tabia fulani hivi za ukiachana na zile kucheza kuimba na nini, lakini pia Tiffah ukimtizama kwenye mapozi yake akiwa amekaa, unaona kabisa ni huyu Chibu mtupu. Achana sasa na Nillan mwenye na Nillan bwana amekuwa na vitu vyake, mtu mwache kidogo, maana Nillan na yeye mara watu tuambie kidogo Ivan na nini, so kesi e bana. Naseeb JR kutokea +254 Kenya kwa majirani zetu mashemeji amekuwa na vituko vingi sana huyo mtoto. Sasa leo kuna kituko kipya ambacho mama yake ameweza kushare na sisi. Moja kati ya tabia ambayo imekuwa ni ngumu mama yake anapokuwepo, haswa inapofika ile mida ya time ya kwenda kulala. Sasa e bana, kumbe before Tanasha mwanaye ajienda kulala, akiwaga anaenda kulala, kuna shida kubwa huwa inajitokeza bwana. Umeona mtoto anaingia chini ya dela, anayetaki kabisa ni wewe mama. Sasa Tanasha bwana amesikika akicheka sana kwenye hii video clip na imependwa na watu wengi sana. Ndani ya muda mchache ikawa imepata komenti nyingi nyingi sana. Watu wanapenda sana kumuona huyu mtoto kwa hivi vitu ambavyo anavifanya. Lakini wengi pia nimeona hamjapendezewa bwana vile ambavyo amebebwa na nini, kwa sababu Nasibu ana peke yake, halali na mamake. Asa inawezekana huko mpaka sasa hivi kweli toto kubwa bado mnalala pamoko, nalala na mama. Inawezekana kwenye harakati za kimaisha, unajua vitu haviendi, watu mna single room. Na watoto wanalalaga chumba kimoja na mama, hao ndo wanafanikiwa kwenye maisha. Si unaona watu kama kina Chibu lala pamoja na mama Esma hapo hapo, leo ndo mtu mkubwa hapa Tanzania. Kina Omari, Ommy Dimpoz kashare na sisi story yake, lala sana chumba kimoja na mama hivyo yani, lakini baadaye vitu vimekuja kwenda. Sasa hapo kama role model tumejifunza nini bwana? Huyu Naseeb JR mbona lala peke yake, atakuja kuwa maarufu kweli huyu? Aya, sio kesi. E bana, baada ya hapo tumeona Janja amechukuliwa na anapelekwa kulala peke yake, ambapo akishalala sasa huwa ana hiyo staili ya kulala ambayo kama mbinuko fulani hivi, unajua zile ambayo mama yake pia amekuwa akimvizia baada ya kulala kumtizama na lalaje huyu, anakuta kalala kichwa chini mgongo juu. So e bana, Tanasha ameandika pale kwamba hiyo ndiyo shida ambayo huwa anakutana nayo. Nafikiri kila inapofika mida fulani hivi ya jioni wakati wa kwenda kulala au vipi bwana? Hebu ngoja nipite kabisa ile na kile kitu ambayo Tanasha kushare na sisi, shida ambayo anaipata. Je, kweli Chibu, hiyo ndio kitu ambayo wewe huwa unapitia? Anasema Tanasha kwamba what I go through every evening, au vipi bwana? So kila inapofika jioni, hii ndio shida ambayo Tanasha huwa anaipitia. So Tanasha ndio maana anapenda kusafiri kwenda nje, analala mwenyewe. E bana, noma sana. Watu wameipenda sana hii video clip. In short, Tanasha tunabidi tukushauri kwamba hebu endelea kuongeza video kama hizi, tuendelee kuishi nazo kwa sababu watu wanapenda kile kitu ambacho anakifanya mwanao, au vipi? Sijui kama Chibu kaipenda hii, kwa sababu mwenyewe pia kuna time kama nikaanza kufeel sad kwamba simfanyie hivyo Janja bwana. Kiukweli hataki kulala peke yake, hata kulala na mama yake, lakini amekuja mtu kamchukua hapo, anapelekwa kalale room yake. Though pia ni kitu kizuri, unajua watoto bana wajifunze kulala peke yao. Sio kila siku nitaka lala na mama. Mama usiku ana mambo mengi bana, zungumza na watu wengi. Sasa watoto siku moja kutana kutolea siri. Unajua mtoto mdogo hawezi jua usiku anakusikiliza unaongea vitu gani.
Kesho anatoa siri kwa majirani kwamba sikia mama anasema hii na ile. Eh bana, sio kesi. Mimi nimeenjoy kinoma na hii video clip kutoka Plus 254 Kenya kwa majirani. Shukrani zangu za dhati zikufikie wewe ambaye unaitizama Hot Chamber muda wowote, lakini pia make sure that unaendelea kuenjoy na hii hapa clip kutoka kwa Donna, vile ambavyo ameifanya siku yako iweze kuwa poa, yeye na mwanaye Naseeb JR Junior, mtoto ambaye vituko vingi, hatujui kama babake ndo alikuwa hivi. So mimi na sign out saa hii hapa mpaka mida ya baadaye baadaye sana, mpaka baadaye nafikiri. Sawa, mimi naitwa Samba, see you next time.